Jumuiya ya wanawake wa CCM wilaya ya Arusha imesema kuondoka kwa aliyekuwa mwenyekiti wake Vicky Mollel aliyehamia Chadema ni mwanzo wa kuwachukulia hatua wale wote ambao wamekuwa wakikisaliti Chama cha Mapinduzi na kuonya kwa wengine kuondoka wenyewe. Mwanasiasa huyo amehama CCM wakati chama hicho kikiwa katika mapambano makali ya kupigania kiti cha ubunge cha Arusha mjini. Idi Uwesu anasimulia zaidi kutoka Arusha.
Yao kwa vyombo vya habari iliyotolewa na mbunge wa viti maalum Arusha mjini Catherine Magige. Jumuiya hiyo imesema Vicky Mollel kwa muda mrefu amekuwa akifanya vitendo vya kukisaliti chama na hivyo kuondoka kwake ni baada ya kubainika kwa njama zake chafu.
Mwenyekiti huyo alipewa barua ya kumtaka kutoshiriki kampeni za ubunge wa jimbo la Arusha mjini zinazoendelea kutokana na kufanya hujuma mbalimbali dhidi ya chama chetu cha Mapinduzi. Kwa ufupi, UWT na chama kwa ujumla kimefurahishwa sana na kitendo chake hicho, na bado tunatoa wito kwa wale wote wanaojitambua kuwa ni mamluki wa CCM waondoke.
Imesababisha wanawake kutokuwa na imani naye muda mrefu, kwa vile tu alikuwa ni msemaji sana, akiwafunika wanawake kwa maneno, lakini leo imedhihirika wazi, ameondoka, amekwenda Chadema na hana chochote atakachokipata.
Aidha, katibu wa CCM wilaya ya Arusha Feruz Bano amekanusha tuhuma za Mollel kuwepo kwa njama za kundi la watu waliokuwa wakimchafua kisiasa kabla hajaondoka CCM.
Gia huyu kwa nia ya kumsaidia mtu nafasi yake. Sasa bahati mbaya sana kufanikiwa. Kwa hiyo hakuna kundi lolote ambalo linaweza kumharibia yeye. Yeye ni mtu wa kawaida tu na hana athari yoyote.
Kwa mujibu wa taarifa ya jumuiya hii, taratibu za kuwashughulikia wale wote waliobainika kukihujumu chama zipo katika ngazi ya juu ya chama hiki na kwamba baada ya shughuli za uchaguzi wa ubunge kuisha, taratibu hizo zitaendelea. Kutoka hapa jijini Arusha, Idi Uwesu, Azam News.